Bana, mambo vipi? Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama huja subscribe, huja like, huja share, huja comment, basi subscribe, fanya hivyo. Subscribe, like, share, comment, pia bonyeza alama kengele kupata notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Siku zote paka hawezi kuzaa panya. Huu usemi unadhihirisha kwamba kile ambacho kitazaliwa kutoka kwenye aina fulani hivi, kama ni paka basi atazaa paka mwingine. Tukiangalia upande wa Kajala Masanja, ambaye hivi karibuni amekuwa na trend ya vitu vingi sana, ikifuatia wiki iliyopita alionekana kwamba analalamika kwenye mtandao wa Instagram akionyesha kwamba kukasirishwa na picha fulani ambazo zilieditiwa na watu fulani wakionyesha kwamba akiwa utupu. Lakini leo hii kuna mwana tunamfahamu kwamba ana mtoto wake wa kike ambaye ni Paula, dada ambaye kwamba ana trend sana hivi sasa kwa mambo mengi mengi sana. Ni hivi leo hii kuna picha fulani ameziposti Instagram akiwa amevaa vichupi fulani hivi ambavyo vinaonekana kabisa kwamba sehemu kubwa ya mwili wake inaonekana iko wazi. Sasa swali limekuja moja kwamba je, Kajala aliwahi kusema kwamba Paula ni mwanafunzi. Kipindi Kajala na mahusiano na Harmonize alikuwa kusema kwamba Paula ni mwanafunzi na asiharibiwe image yake kwa sababu anataka kwenda shule na nini. Ni pale ambapo ilitokea kati ya sintofahamu kati ya Harmonize na Rayvanny kuhusiana na Paula kuonekana kwamba akiwa kuna Rayvanny, umeona, kwa Harmonize akawa amereact na nini kitu kama hicho, pia na Kajala naye akareact vile vile, kaonekana wanaenda polisi na nini wakilazimisha kwamba Paula ni mwanafunzi, haiwezekani afanyie vitu vya ajabu ajabu na nini kitu kama hicho. Lakini kwa mtazamo, kwa jinsi ilivyo inavyoonekana, tunasema kwamba mwanafunzi amesha graduate sasa hivi, naye ikawa mwalimu, na nafikiri darasa lake sasa hivi analofundisha ni Instagram. Instagram bana ndo sehemu pekee ambayo yeye anafundisha huko. Kwa hiyo tunasema kwamba mwanafunzi kawa mwalimu, na nafikiri somo ambalo ameamua kufundisha kwenye Instagram ni somo la fashion. Kwa japo haja specialize kabisa kwamba yeye ata specialize kwenye upande wa fashion au vipi, lakini inaonekana kwamba mwanafunzi amehitimu na tayari anafundisha Instagram huko somo la fashion, kuvaa bikini nini na vichupi kama hivi. Lakini walisema anaenda form 5 nini sijui, bado mtoto mdogo, mambo mengi na nini vitu kama hivyo. Mimi nafahamu kwamba kitu kimoja, kama ni mwanafunzi kweli usimuexpose kwenye vitu ambavyo vitampotezea concentration ya masomo na vitu kama hivyo. Lakini ile timing ya kwamba ni mwanafunzi ilikuwa just, nafikiri ilikuwa ni kama story tu kwamba ajulikane kwamba ni mwanafunzi ya na amemsomesha, lakini kiuhalisia inaonekana kabisa kwamba Paula na mambo yake na Kajala na mambo yake. Just na Paula na ni Kajala anasimama tu kama mama pale, lakini Paula naye tayari ashakuwa na base yake, yani tunasema ana fan base yake na ana vitu vyake sasa hivi anafanya. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye hizi picha ambazo yeye mwenyewe ameposti kwenye Instagram, ameandika maneno mengi sana, yani anaandika kwamba anasema "I got me", alafu ameweka kakopa fulani ka black hivi, sio kakopa kekundu, no, kakopa ka black. It means kwamba kama amejipata yeye hivi, alafu then ya pili akawa ameandika "for your eyes only". Kwa sisi ambao tunatazama ni kwa ajili ya macho yetu tu. Kwa hiyo tunaangalia wadau huku wana comment na nini, wanaandika yaliyomo yamo au vipi, au ni maneno mengi tu hamna kitu na nini. Yeah, of course kwa mwanafunzi sidhani kama unaweza ukaposti vitu kama vya namna hii ukiwa umevaa kofia kubwa nini, alafu na vichupi hivi na vibra nini, alafu then unasema mimi ni mwanafunzi. Sijajua hiyo shule ni shule ya namna gani ambayo anaenda, lakini ndo headline ya leo, mtoto Paula kwenye mtandao wa Instagram anaonekana kajiachia vya kutosha. Eh bana, hii ni Dunia Leo TV Online.
Inakuletea matukio mbalimbali ya wasanii, sanaa na michezo na vitu vingine vingine vingi sana kutokea pande hizi za Instagram, ambako mwanafunzi amehitimu kama mwalimu anafundisha Instagram huku. Asanteni.